Lost in the floods.
Kikundi kimoja cha kuwawezesha wanawake wapatao 4,000 kutoka sehemu ya Dagoretti Kaskazini hapa jijini Nairobi kwa jina la Movement for Empowerment and Rehabilitation kimewezeshwa ili kujikimu na shughuli zake. Hii ni baada ya kupokezwa msaada wa viti vya plastiki kutoka kwa shirika la Brico wakati wa mkutano wao wa kila mwaka katika kanisa la PAG huko Kabiro, Dagoretti Kaskazini. Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa shirika hilo Brian Oduor alibainisha kuwa mpango huo unalenga kuwainua wanawake kwa kuwawezesha kupata mapato kupitia ukodishaji wa viti na hatimaye kusaidia kuboresha maisha yao.
Tunajaribu kuempower wanawake na wenye kanisa wa hapa Coast, ni Coast PAG. Na sisi tukajimudu na kidogo tule tulichonacho, tukasema tuwapatie kidogo investment kidogo, hata kama ni kidogo aje, tukawapatia viti over 100 plastic chairs waweze kukodisha, unaelewa, maeneo ya Dagoretti North constituency. Unaelewa, huku watu wanaishi kidogo chini, so hiyo itakuwa ni usaidizi ambao kidogo itawafikisha pahali. Na kukosa kazi ni kitu moja mimi naelewa na najua inaanzia wapi, na ndio maana nimeanzisha Dagoni Yetu Scholarship which is focusing on wale watoto ambao hawakupata cut mark ya kuenda university C+ and above. Kupata hiyo cut mark haimaanishi pia ni bure ama ni mwendo wazimu ama ni mjinga. Ni cut mark hajapata, na saa zingine unakosa hiyo cut mark ya JAB, inabidi sasa kama wazazi wako hawana uwezo, inabidi sasa unashinda tu mitaani.
Trying to engage our people to lobby and show them the way they should empower themselves and also not rely so much on politicians and also get empowerment.
Vyuo vikuu na taasisi zingine za elimu ya juu hapa nchini vimetakiwa